Na tuelekee katika kaunti jirani ya Isiolo ambapo kwa muda sasa suala la ukeketaji limekuwa kero katika jamii, na ila kundi moja la wanaume kutoka kaunti ya Isiolo linahamasisha jamii ambazo bado zinaendeleza tamaduni hii iliyopitwa na wakati. Kundi hili ambalo linajumuisha wanaume 20 linalenga kuongeza kampeni ili kuweza kumaliza ukeketaji kufikia mwaka 2022 kama ilivyoagizwa na Rais Uhuru Kenyatta. Aidha, kundi hilo limepewa mafunzo ya siku 2 na shirika la Men and FGM ili kuweza kuwafikia wanaume wenzao katika jamii ambao mara nyingi ndio hufanya maamuzi muhimu katika jamii likiwemo swala la ukeketaji.
Wanaume wanaweza kusaidia katika kupambana na ukeketaji. Tumeweza kufanya Meru County, Isiolo County ilikuwa county ya pili, tunaelekea mwezi ujao katika Garissa County, alafu baadaye tuende Migori County. Lakini pia hii ni katika hii kampeni ya ku train male champions kutoka kwa 22 hotspot counties.
Na tumekubaliana kwamba kuanzia sasa tutaenda wanaume kwa wanaume, tutawafikia vitengo vyote vya wazee wale wako katika sehemu zetu za dini kama vikundi ya wazee makanisani na kwa misikiti, na vile vile vijana wale ambao wako kwa organized groups within our churches and religious institutions zingine za Kiislamu.
Tumeweza kukutana na viongozi wa dini zote za Kiislamu za Kikristo na tukatoa maazimio ya pamoja ya kwamba ukeketaji ya wasichana haina msingi katika dini ya Kiislamu wala dini ya Kikristo.